Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiya, wujuhun yawmaidhin khashi'a, amilatun nasiba, tasla naran hamiya, tusqa min aynin aniya, laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju'. Wujuhun yawmaidhin na'ima, lisa'yiha radiya, fi jannatin 'aliya, la tasma'u fiha laghiya, fiha 'aynun jariya, fiha sururun marfu'a, wa akwabun mawdu'a, wa namariqu masfufa, wa zarabiyyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, wa ila as-samai kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alayhim bimusaytir, illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Tupo katika Suratul Ghashiya, ni sura ya 88 kwa mpangilio au utaratibu wa mashaf. Iliteremshwa Maka na ina aya 26. Katika sura hii tulisoma mpaka aya ya 18, wa ila samai kaifa rufi'at. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha sura hii katika mazingira ya mwanzo wa utume. Tukizungumza awamu ya mwanzo, maana yake ni Maka kabla ya hijra. Na sura za Maka zilikuwa zinakuja kuonyesha hoja na dalili za kuwepo kwa Mungu mmoja anayestahiki kuabudiwa, kwa sababu wakaazi wa eneo hilo walikuwa hawaamini Mungu mmoja kwa kuwa wana miungu yao mingi. Kwa hiyo Allah alikuwa anajitangaza anayestahiki kuabudiwa ni yeye peke yake, la ilaha illa Allah, na huteremsha dalili za kuwathibitishia watu hilo. Kwa hiyo kuanzia aya 17 Allah amesema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Watu wanapinga uwepo wa Allah muumba na wanakataa kwamba mtu baada ya kufa atafufuliwa, alafu ajikumbuke alivyokuwa, aulizwe kwa alichotenda na alipwe. Sasa wanapinga uwepo wa Allah muumba na wanalikataa kila analosema anaweza kufanya. Kaambia wanapinga tu bila ya dalili wala hoja, akili si wanazo. Afala yanzuruna ila al-ibili, hawamuangalii ngamia. Na ngamia ni wanyama maarufu Arabuni na wanawatumia kwa shughuli zao mbalimbali. Kupitia ngamia wao ndo chombo chao kikuu cha usafiri na ndiyo chombo cha usafirishaji wa mali zao kutoka bara mpaka bara. Mnyama anaishi kwa kutegemea chakula, lakini kaumbwa kiajabu ajabu, anabeba mzigo mzito na anasafiri nao masafa marefu, na anatembea katika ardhi zenye majangwa, hamna chakula njiani, ila ana uwezo wa kustahimili njaa kwa muda mrefu na kiu. Katika majangwa mna dhoruba, lakini vile alivyoumbwa mnyama huyu, alivyoandaliwa kimaumbile, ana uwezo mkubwa wa kustahimili hizo dhoruba za majangwani, desert storms, kiasi ambacho mwanadamu mwenyewe anaweza akataabika, ila kwa msaada wa mnyama huyu akapata nafuu. Kwa hiyo wajifunze kwa vile wanavyoviona vilivyoumbwa, wakizingatia maajabu yaliyomo katika vilivyoumbwa watafahamu uwezo wa muumbaji. Ndo maana yake. Wanapinga tu wanayoambiwa na dalili wanazo mbele ya macho yao. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawamwangalii hata huyu mnyama wanayemtumia ngamia, wakafikiria wakatafiti, huyu mnyama kaumbwa umbwaje? Manake yanzuruna, neno nadhar katika Qur'ani sio kuangalia kwa jicho ukaona tu. Maana hii ni nadharu tafakurin wa atibarin, ni uangaliaji wa kufanya utafiti, ukaituma akili yako kuchunguza mambo, alafu ukazingatia kwenye kile unachogundua. Kuona tu unaona, kama Allah akisema falyanzuri linsanu ila taami, katumia hilo neno, mwanadamu hebu aangalie chakula chake. Madamu anakula anakiona eti chakula chake, lakini neno lililotumika, hebu wafikiri mantiki nzima ya yeye kula chakula na manufaa anayoyapata kwenye chakula, na kwa vipi kaandaliwa maisha yake, uhai wake yategemee chakula, na hiki chakula mfumo mzima unaopitikana tangu anapokila mpaka kinapomalizika, yeye kunufaika na manufaa yake. Achunguze. Akishachunguza atajua kumbe mimi nimefadhiliwa sana, na atamtafuta mfadhili wake, kamuumba na anategemea katika maisha yake riziki. Kaja duniani kakuta maandalizi ya riziki zake keshaandaliwa tayari. Hata hili haliwi funzo kwake akamfahamu aliyemuandalia. Kaja mdogo, hana akili, hana uwezo, kakuzwa, kaendelezwa, akakuwa kiakili, kimwili na kila kitu. Hata hili haliwi funzo kumfahamisha kwamba yeye analelewa, akamfahamu mlezi wake. Maana binadamu kaumbwa kutoka kwenye udhaifu, tofauti na malaika, wao hawazaliwi, anaumbwa mzima mzima tayari na maarifa yake na akili yake, anapewa na majukumu yake. Lakini binadamu ambaye ni mkorofi sana, kule kuumbwa akaja hana akili, mdogo sana, pia ni funzo limfahamishe kwamba wewe hapa umeletwa, hujaja mwenyewe na humiliki chochote katika mahitaji yako, ila umeandaliwa, unahudumiwa. Sasa huangalii hata haya mambo ya kawaida madogo madogo. Ukishafikia pahala fulani ukajiona mie ni nani, nikoje, basi wewe ndo uko hapo hapo, mie ni nani, unajua mie nani. Hata nyuma kidogo hufikiri ulikotoka. Kwa hiyo Allah alikuwa analeta hizi dalili kwa watu wenye akili, wananufaika na hizi dalili, wanakaa wakafikiri, na wengine wataalamu wanajituma wakafanya research, wakatafiti, jawabu wanazozipata zinawapa discipline, wanakuwa na adabu, wanajua kweli ulimwengu una mwenyewe, kauanzisha, anauendeleza, anauhudumia. Haupo hivi hivi tu kienyeji yenyeji, ila una muangalizi wake. Kwa hiyo hebu wamuangalie ngamia. Afala yanzuruna, hivi hawaangalii? Uangaliaji wa kitaalamu, wafanye utafiti wa kina, waangalie kwa siri za kimaumbile. Ila libili, wamwangalie ngamia, mnyama tu huyo. Kaifa khuliqat, kaumbwa umbwaje, kaifia ya kuumbwa kwake, hiyo ndo wewe uchunguze. Huyu mnyama kama wanyama wengine, lakini yana maajabu yake tofauti na walionayo wanyama wengine. Kaandaliwaje huyu na nani kamuandaa? Unaweza ukapata jawabu ikakusaidia kama ni mtu mwenye kukaa ukafikiri, ukatafanya utafiti na akili yako ukaitumia vizuri. Wa ila samai, wajitume kufikiri na kuumbwa kwa mbingu pia. Kaifa rufiat, mbingu imenyanyuliwa vipi? Maana mbingu kutoka hapa tulipo tunaiona iko juu, na mbingu kama alivyoisifu mwenyewe Muumba akasema ni ngumu. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, tumejenga juu yenu huko mbingu saba imara, ngumu, madhubuti. Sasa mbingu ziko juu na haijatokezea accidentally ikashuka angalau kidogo chini, ikaja tulipo au ikakaribia. Sasa kitu hiki kizito kimewekwa wekwaje angani juu? Na aya nyingine Allah anasema kanyanyua mbingu juu bila ya nguzo mnazoziona. Rafaa samaa bighairi amadin tarawunaha, kazinyanyua mbingu juu, hazitegemei nguzo yoyote kutoka huku chini kwamba ndo imeizuilia ile mbingu, lakini iko juu. Na katika tunavyoviona kutoka hapa ardhini kwetu, vyote viko vinajitegemea, viko angani, vikubwa, vizito, lakini viko angani tu, havianguki chini. Wakati mwingine Allah hutusifia hata mvua ambayo ndo sababu ya maisha yetu ni maji, lakini kayaweka hapo angani, tena yapo karibu yetu tu, futi 2500, futi 3000, futi 4000, unakuta hapo ndo yanawekwa maji mengi mazito, yako angani tu yanatembea, na yakianguka hayaanguki yote kwa pamoja kwa uzito wake, maana kingeghariki kila kitu. Yanakuja taratibu kwa kipimo. Yote haya mwanadamu anatakiwa afikiri, atumie akili yake. Uwezo gani, utaalamu gani umetumika kufanya maji mengi yakae hapo angani? Hayamo kwenye mapipa, hayakutiwa kwenye mabofu. Maji mengi yakimwagika, watu hapa wanaokaa mabondeni nyumba zinaghariki. Ndio yalikuwa hapo hapo juu yale maji. Sasa ni vitu ambavyo Allah kafanya, anawaambia viumbe wale wanaobisha uwezo wake, angalieni hichi, angalieni hichi, angalieni hichi, halafu ndo mkatae kwamba Mungu hakuna. Hivi kavifanya nani? Ndo maana yake na ndo hikma yake. Wa ila samai, waangalie na mbingu juu, kaifa rufiat, zimenyanyuliwa vipi? Yani hata ardhi yetu ambayo sie tuko juu yake iko katika umbile la mviringo, lakini nayo iko kwenye anga tu, angani, haikuwekwa juu ya kitu, labda kama kuna jimeza kubwa hii ardhi ndo imewekwa. Iko angani tu, na ni mamilioni au maelfu ya tani yamewekwa tu angani, yanatembea smoothly, taratibu. Kwa hiyo watu wazingatie nani kafanya hivi. Wa ila aljibali, waangalie na muujiza mwingine au maajabu mengine, waiangalie milima iliyo juu ya ardhi. Kaifa nusibat, imesimikwaje juu ya ardhi, imechomekwa vipi ikawekwa katika nafasi zake. Wakati mwingine pia Allah huisifia ardhi kwamba kaiweka ndani ya maji. Fa subhana alladhi madda al-ardha fil ma'i thumma jamad, ametakasika Mola ambaye kaiweka ardhi ndani ya maji halafu akaibakisha ibakie kama ardhi. Ardhi tulivyozoea sisi ni udongo, na udongo kwenye maji huwa unayayuka. Yani wewe weka mlima mkubwa hapo wa udongo ukauke kabisa, uwe mkavu, lakini madamu udongo ukimwagiwa maji ule Utaona unalainika na unatiririka kwenye njia ambazo maji yanapita mpaka utakwisha. Na wasifu wa ardhi yetu hii earth, 70% ya ardhi ni maji, 30% ndo haya mabara ambayo tunaishi sisi viumbe wanadamu na wanyama na wengineo. 70% ya ardhi ni maji, ni hayo mabahari makubwa, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, na maziwa yote makubwa makubwa, mito mikuu inopita juu ya ardhi. Ikiitwa bahari kwa ujumla ni maji yaliyopo juu ya ardhi. Sasa kama 70% ni maji, ilikuwa kuna uwezekano wa asilimia hii kubwa kuizidi asilimia ndogo. Asilimia ndogo ambayo ni ardhi ingeyayuka tu na maji ikapotea, lakini tangu imeumbwa ardhi iko hivyo, na mpaka leo sehemu ya maji inabaki kuwa ya maji na ardhi haiathiriki kwa sababu eneo lake kubwa limekaliwa na maji. Hayo maji yapo juu ya ardhi, lakini 70% imekaliwa na maji, 30% ilobaki ndo mabara yetu haya, au ndo nchi kavu ambayo binadamu tunaishi na wanyama. Na hili pia binadamu halioni, liko kwenye macho yake, hawezi kufikiri, hatumii akili yake yakafikiri uwezo wa aliyefanya hivi. Bahari inabaki kuwa bahari, maji yanakupwa yanajaa, na ardhi inabaki kuwa ni ardhi. Watu wanazaliwa wanakufa, wanazaliwa wanakufa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo waangalie, sio watizame tu kwa macho, waangalie uangaliaji wa kitaalamu, wajitume kutafakari namna gani Allah amefanya haya aliyoyafanya. Kwa hiyo waangalie ila aljibali, milima, kaifa nusibat, imewekwaje katika ardhi. Wa ila al-ardi, pia waitafakari, waiangalie na ardhi yenyewe ambayo wanaishi juu yake. Kaifa sutihat, imetandikwaje? Tupo juu yake, tunaenda mbio na vyombo vyetu, tunalima, tunajenga, tunafanya mambo mbalimbali juu ya ardhi, tunachimba ndani yake, tukatoa madini, tukatoa hichi na kila kitu, maji ya kunywa, wakati mwingine tunachimba visima. Hebu zingatieni uwezo wa Muumba, hii ardhi kaitandikaje tandikaje? Sio mnabisha tu, hakuna Mungu, hakuna chochote. Haya kayafanya nani? Kama hamtaki hata kujiuliza nyie wenyewe mmekujaje na kwa nini mnaanza wadogo alafu mnakuwa mpaka ukifika kimo hapa basi una stop hapo, uendelei. Nani kafanya utaratibu huu? Hamjiulizi, mnapinga pinga tu. Kwa hiyo Allah ametutuma, ametuagiza tuwe tunafanya research, lakini wanafanya makafiri, si tulioambiwa tufanye, wala hatufanyi research. Tupo tunaishi kimazoea tu, na hawa wanaofanya research ndo wa mbele kusema hakuna Mungu. Wale walioambiwa fanyeni research, chunguzeni, wanaishi kimazoea tu. Kwa hiyo neno undhuru, an-nazar maana yake ni kuangalia kitaalamu, sio kutizama tu kwa jicho, sio kuchunza, ni kufanya utafiti wa kitaalamu ukajua siri ya ulichokitafiti. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, tulisoma kabla ya kufunga darsa yetu. Wa ila samai kaifa rufiat, na hawaangalii mbingu imenyanyuliwaje, na hiyo tulisoma kabla ya kufunga darsa. Kwenye aya ya 19, wa ila aljibali kaifa nusibat, waangalie na milima imechomekwaje juu ya ardhi. Yani wa ila aljibali shahiqa, waiangalie na milima ambayo ni mikubwa mirefu kwenda juu na imechukua eneo pana katika ardhi. Allah akaiweka huko. Kaifa nusibat ala al-ardi, chunguzeni hebu kitaalamu kabisa, mujiulize hii milima imewekwa wekwaje juu ya ardhi. Nasban thabitan, imewekwa uwekwaji uliothabiti kabisa, yani imewekwa ikakaa. Rasikhan, halafu ni mizito. La tazula, haiondoki. Umewekwa mlima ulipowekwa, Kilimanjaro hapo ilipo, tangu ilipowekwa ndo iko hapo hapo. Kuna mountain wall Asia huko kwenye milima ya Himalaya, tangu ilipowekwa ndo iko hivyo hivyo hapo hapo. Jifunzeni, muumba aliyeumba ardhi hii, hivi vitu hivi kaviwekaje? Hikima yake ni nini? Faida yake kwetu ni nini? Mtajua, mtaona kama mmependelewa na mmefanyiwa jambo lenye manufaa. Wa ilal ardhi, pia wajitume watu kuchunguza ardhi yenyewe, kaifa sutihat, imetandikwa tandikwaje. Wa ilal ardhi, waangalie na ardhi allati yaishuna alaiha, ardhi ambayo wao wenyewe watu ndo wanaishi juu yake. Waichunguze hata hiyo ardhi yao ambao wao wenyewe watu ndo wanatokana na hiyo ardhi. Kaifa busitat wa muhidat, imetandikwa vipi na imetandazwa vipi, ambayo ni pana, ina eneo kubwa, watu wanasafiri masafa na masafa. Hata sarat shasiatan wasiatan, imewekwa ardhi ikawa ni pana kunjufu, ina eneo la kutosha kukidhi mahitaji ya wakazi wake. Yastaqiruna alaiha, wanadamu ndo wanafanya maisha yao hapo, wametulia. Anaweza mtu akaondoka eneo la kwao akasema ninasafiri kidogo, akachukua masaa anasafiri. Wayazrauna fiha, alafu wanalima, wanatengeneza chakula kutokana na hiyo hiyo ardhi yao, wanalima humo nafaka, matunda na vitu mbalimbali. Anwa almazruati, wanadamu juu ya ardhi wanalima mazao aina mbalimbali yenye manufaa nao. Qala al-Ulusi, mwana wa chuoni Ulusi amesema, wala yunafi hadha alqaul biannaha kuratun, kauli hii ya Allah alosema imetandikwaje, imetandazwaje, haifuti au haikanushi uhalisia wa kwamba ardhi iko katika umbo la mviringo. Usiyosema kaitandikaje au kaitandazaje, ukasema kumbe ardhi iko tambarare imenyooka hivi, haiko mviringo. Haina maana hiyo. Iko mviringo lakini pana, ina eneo la kutosha. Au qaribatun min alkurra, au tuseme haiko duara kamili, lakini inakaribia kuwa duara kamili. Limakanin adhamiha, kwa sababu ya inaonekana imetandazwa, imekunjuka kwa sababu ya ukubwa wake, kubwa sana. Kwa hiyo watu wa eneo fulani, sisi tulopo Afrika Mashariki tunaona ndo tupo juu ya ardhi, tunaangalia huku ndo juu yetu. Lakini ukitoka Afrika hapa ukavuka hiyo bahari utaingia bara Hindi kwa mfano, huko upande wa pili wa ardhi. Kama ilikuwa iko hivi, wewe uko hapa, ukisema usafiri kwenda huku, basi unashuka. Wa huku nao miguu yao ndo imekanyaga ardhi, vichwa vyao huko ndo wanaona mbinguni. Lakini wengine wako upande wa pili huku chini, wewe ukiwa huku, huku upande wa pili nao wamekanyaga hii ardhi, huko ndo inakuwa mbinguni kwao.
Lakini kwa sababu ya ukubwa wa hili mviringo wa ardhi, basi tunaona kama imenyooka tambarare. Lakini ukipanda, ukisafiri kwa kutumia vyombo vya angani, ndo unaona kwamba kila ukienda, kama unaruka urefu wa futi 6,000 kutoka usawa wa bahari, basi ndo utakuwa unazunguka 6,000 kwa pale ulipo. Lakini kama unaenda usawa ule ule, hatimaye utatokea pale pale ulipoanzia safari yako. Yaani utaizunguka ardhi mpaka utokezee pale ulipoanza safari yako. Kwa hiyo jifunzeni, chunguzeni siri ya kimaumbile. Muumba kaumba umbaje hivi vitu? Kwa hiyo ni ya mviringo, lakini ina eneo la kutosha. Nyie mnaiona kama tambarare, imetandikwa, imetandazwa kwa sababu ni kubwa. Walhikmatu fi takhsisi hadhihi alashya, walhikmatu fi takhsisi hadhihi alashya bidhikri, hikma kubwa iliyotumika Allah kutaja hivi vitu vinne. Kataja ngamia, akataja na mbingu, akataja na ardhi, akataja na milima. Anavyo vingi alivyoumba ambavyo pia anataka tutumie akili zetu kutafakari. Kwa nini hapa akavitaja hivi vitu vinne? Sheikh ndo anasema hikma iliyopo ya kuvitaja vitu vinne hivi mahsusi miongoni mwa vingi alivyoumba na ambavyo pia tunatakiwa tuvitafakari. Anna alqur'ana nazala ala alarab. Hikma kubwa ya kutaja hivi vitu, anasema Shekhe, Qur'ani kwa mara ya mwanzo imeteremshwa kwa Waarabu. Mtume aliyepewa Qur'ani ni Mwarabu, kazaliwa hapo kwa jamaa zake Waarabu, lugha yao ni Kiarabu, kama ambavyo Allah amesema kwenye sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote kwa watu ila nikimpa kitabu chake cha mwongozo huwa ninampa kwa lugha ya watu wake pale alipo, wale atakaosema nao mwanzo, atakaoanza kuwalingania, na namletea kitabu kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili kile anachowaelezea wakifahamu. Kwenye Suratu Fussilat Allah amesema walau ja'alnahu qur'anan ajamiyan, kama tungeifanya Qur'ani kwa lugha nyingine isokuwa ya Kiarabu, tukampa huyu mtume Mwarabu, ili tuonyeshe uwezo wetu kwamba huyu mtu ni Mwarabu, lakini nitampa kitabu changu kwa lugha ya Kizungu, na uwezo huo Allah anao. Huyu Mwarabu anaishi Arabuni, lakini nitamfanya atoe ujumbe wangu kwa lugha ya kigeni. Lakini Allah anasema walau ja'alnahu qur'anan ajamia, kama tungeifanya hii Qur'ani ni kitabu kilicholetwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, laqalu, hawa Makureshi wangejenga hoja pia wakakikataa, wangesema ajamiyun wa arabiyu, Kiajemi, lugha ya kigeni, na Mwarabu wapi na wapi, anaongea maneno hata hatumfahamu sisi. Kama angelipewa muujiza wa kupewa kitabu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wale jamaa zake Waarabu pale ndo wangelikuwa wana hoja ya kumkatalia. Nasema Mwarabu na lugha hii anayoongea kama ya Kizungu, Mwarabu na Kizungu wapi na wapi? Hatufanyia vituko, hatumfahamu. Kwa hiyo mtume ni Mwarabu, anaishi na Waarabu, kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu. Ule ujumbe unaotakiwa ufike kwa watu hawa Waarabu ambao kimeletwa kile kitabu au ujumbe kwa lugha yao, wawe ndo wa kwanza kuufahamu. Kwa mujibu wa maneno yaliyotumika hapa, pamekusudiwa hili. Ndio maana watu wakitanzana kwenye masala ya lugha, basi wanarifaa kwenye lugha, kwani msingi harfu hii ikikaa nyuma Neno hili likikaa nyuma ya harufu fulani linamaanisha nini? Sasa wenyewe wenye lugha ndo watakaokuambia ikija hivyo maana yake ni hii. Kwa hivyo basi, kwa sababu Mtume ni Mwarabu, watu aliokuwa anaishi nao ni Waarabu, na huu ujumbe kapewa pale Arabuni. Wakanu yusafiruna kathira, na halafu Waarabu hawa walikuwa amali yao ni usafiri, kwa sababu wanakaa kwenye ardhi ya jangwa, haina eneo la kilimo, hawalimi. Hakukuwa na mapinduzi ya viwanda siku hizo, labda kazi zao za mikono tu, kutengeneza panga, mishare, mikuki, na ni kazi za uhunzi za mikono tu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kibiashara, maisha yao, uti wa mgongo wa uchumi wao ilikuwa ni biashara. Kwa hiyo wanachotengeneza wao wanakwenda kuuza ambako kuna soko, wanachukua na vya huko vinavyohitajika kwao, wanakuja kuuza. Ndio maisha yao yalivyokuwa yanaenda. Kanu yusafiruna kathira, Waarabu walikuwa wanasafiri sana. Fil audia, wanapita katika majangwa, mabonde. Walbarari, wanapita kwenye mabara, maeneo makavu. Munfaridina ala nnasi, wanapita kwenye maeneo ambayo hayaishi watu. Wanatoka kwao Maka, kuna mji kamili, wako wengi wanaishi, lakini wanakwenda kwenye maeneo mengine ambako kunaishi watu kwa ajili ya biashara. Wanapopita njiani, wanapita kwenye maeneo ambayo si makazi ya watu, maeneo ya majangwa. Walinsanu, na mwanadamu, idha btaada anil madinati, anapotoka nje ya mji wake anaoishi. Mwanadamu anapotoka nje ya mji wake anaoishi, yuko mbali na watu wake. Aqbala ala tafakuri, njiani huwa ana mawazo kadhaa wa kadhaa. Hapa tu Tanzania pengine unapanda basi, unapita kwenye maeneo hayana makazi, uambiwe hii ni mbuga ya wanyama. Ukisikia Ngorongoro ndo hii, ukisikia Serengeti ndo hii. Unakata kwenye mbuga, mara mmekutana na simba njiani, mara mmekutana na nyoka mkubwa. Nasema nimemuona nyoka katika maisha yangu sijapata kuona. Kwa hiyo unaona vitu si vya kawaida kwako. Kwa hiyo akili yako inakuwa inawaza vile vitu vigeni vigeni unavyoviona. Fa awwalu ma yaqa'u basaruhu, mtu anapokuwa mbali na mji wake anasafiri, kitu cha mwanzo ambacho jicho lake ndilo litakalokuwa linakiona. Fa awwalu ma yaqa'u basaruhu, kitu cha mwanzo ambacho jicho lake litaangalia, albairu alladhi yarkabuhu, ataangalia mnyama wake yule aliyempandia. Na kwa sababu usafiri wa wakati huo ni wanyama, na wanyama wanaosafiri masafa marefu bila kuchoka, wenye kustahamili dhiki ni ngamia. Farasi yuko vizuri, ana spidi, lakini hawezi kusafiri masafa marefu mfululizo kama anayosafiri ngamia. Atahitaji njiani apumzike, anachoka naye. Atahitaji apate muda wa kula, njaa ikimshika. Atahitaji kinywaji, halafu apumzike kidogo ndo aanze safari upya. Lakini ngamia yuko vizuri. Kwa hiyo huyu Mwarabu huyu anayesafiri masafa marefu na akapita kwenye maeneo yasiyo na makazi, kitu cha mwanzo anachokiangalia ni mnyama wake ambaye ndo kapandia, ndo akatajwa mwanzo. Hawa wanasafiri wanatumia wanyama wangu niliowaumbia. Hawa watafakari hata hawa wanyama basi waliopandia. Maana ndo kitu cha mwanzo hicho. Kama umo kwenye basi utatafakari basi, uko kwenye treni utatafakari treni. Lakini kwa wakati huo wanatumia wanyama. Allah ndo akakianza mwanzo kile kitu cha awali kinachomvusha kutoka eneo kwenda eneo jingine. Atafikiri kuhusu mnyama wake yule aliyepandia. Fayara mandharan ajiba, akitafakari mnyama aliyempandia, huyu mpandaji ataona mandhari ya ajabu. Akili yake akiituma kufikiri, Yatamjia majawabu ya ajabu ajabu, maana ndo yuko peke yake safarini. Wa in nadhara fauqa, akiangalia juu, akiacha kumwangalia mnyama, akisema atizame juu, labda usiku anaangalia nyota, maana nyota zinatumika tangu huko zamani kwa ajili ya kuwaelekeza watu safari zao. Nyota zinawaongoza watu wanaosafiri baharini, yani sea navigation. Nyota pia inatumika kwa wanaosafiri angani, air navigation. Pia nyota inatumika kwa watu ambao wanasafiri ardhini huko majangwani. Kwa hiyo akiacha kumwangalia mnyama wake, akiangalia juu, lam yara ghaira samaa, haoni zaidi ya mbingu na vilivyoko mbinguni. Kwa hiyo kikatajwa cha pili, mnyama wake, na akiangalia juu ataona mbingu. Kwa hiyo akili itamuelekeza hiyo mbingu ina mwenyewe, kaijenga. Banaha, Allah kaijenga hiyo mbingu. A antum ashaddu khalqan ami samau, nyie binadamu ndo mko imara zaidi kimaumbile, nyie ndo mmeumbwa madhubuti, au mbingu ni madhubuti kuliko nyinyi? Jawabu itakuja, mbingu ni kubwa na madhubuti imara kuliko mimi binadamu. Basi Allah anakuambia banaha, Allah ndo kajenga hiyo mbingu. Kwa hiyo ukiangalia mbinguni unaona maajabu ya mbinguni, utamfahamu aliyeitengeneza mbingu. Wa in nadhara yaminan wa shimala, akiacha kutazama juu, msafiri huyu wa Arabuni wa majangwani akigeuka kulia yake na kushoto yake, lam yara ghaira aljibal, kwa mazingira ya Arabuni akigeuka kulia na kushoto haoni chengine zaidi ya milima. Ikatajwa nafasi ya tatu, maana yuko kazungukwa na maumbile ambayo Allah ndo mdhamini wake kila upande, akaonyeshwa mwahala mwa kutumia yeye akili yake ili apate msaada, amfahamu muumba wake. Akiangalia chini ataona mnyama aliyempandia, akiangalia juu ataona mbingu, akiangalia kulia na kushoto ataona majabali tu, milima milima. Wa in nadhara tahta, akiangalia chini ya huyo mnyama wake sasa, akiangalia chini ya huyo mnyama wake, lam yara ghaira al-ardhi, haoni kitu chingine zaidi ya ardhi anayoikanyaga ye na mnyama wake. Ndio hiyo sababu ambayo Allah kaviorodhesha hivyo vitu kwa mtu anayekuwa mpweke, yuko mbali na mji wake, hana marafiki anaoongea nao, yuko safarini. Mazingira haya ndio yatakuwa yamemtawalia. Mnyama wake aliyepandia, juu kuna mbingu, pembezoni mwake mtakuwa mna milima, na chini ya miguu ya mnyama wake kuna ardhi, ndo anaikanyaga. Ndo akavitaja hivyo vitu. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Fadhalika dhakara hadhihi al-ashyaa, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akavitaja vitu hivi vinne. Ni muhimu kwa mtu ambaye yuko lonely peke yake, lazima atatafakari hivyo vitu vinne. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathiri mwana wa chuoni huyu, nabaha taala, ametanabahisha Allah mtukufu albadwi, kumtanabahisha mtu mshamba, mtu anaishi nje ya mji, watu wanaoishi nje ya miji yenye ustaarabu. Kawatanabahisha Allah watu ala stidlali bima yushahidunahu, wachukue dalili kwa kupitia vitu wanavyovishuhudia. Sio wawe wanapinga tu, hakuna Mungu, haiwezekani mtu akishaoza afufuliwe. Usipinge tu, viko vitu vingi mbona vinaweza kuisaidia akili yako ukaamini hichi kinachozungumzwa ni kweli, uwezekano wa kutendeka hili upo, sio unapinga tu. Kwa hiyo watu Wamepewa hizi dalili zisaidie akili zao kwa kupitia vitu wanavyoviona mara kwa mara. Min ba'irihi, kwa kupitia mtu ngamia wake, alladhi huwa rakibun alaihi, mnyama ambaye yeye binadamu ndo anakuwa kampandia, yuko juu, kapanda juu ya mnyama, mnyama anampeleka safari yake masafa marefu. Kwa hiyo anaambiwa hebu tafakari uwezo wa huyu mnyama na wewe mwenyewe uliyepandia huyu mnyama, halafu ndo ukanushe kwamba hakuna aliyetengeneza hivi vitu, hakuna aliyekuumbia mnyama au hayupo aliyekuumba wewe. Mtu amfikirie mnyama ambaye yeye ndo kampandia. Wasamaa, halafu afikirie na mbingu, allati fawqa rasihi, mbingu ambayo yuko juu ya kichwa chake, akipeleka macho juu anaona mbingu. Ajitume kufikiri. Waljabal, pia aangalie na mlima au milima, alladhi tujahahu, milima ambayo kila anakoelekea anaiona, kila anakoelekeza macho yake anapokuwa yuko nje ya mji anaona milima milima imechomekwa chomekwa katika ardhi. Wal arda, aiangalie na ardhi yenyewe, allati tahtahu, ambayo yeye ndo kasimama, ardhi iko chini ya miguu yake, kaikanyaga. Izingatie na hiyo ardhi pia na maajabu yake, maana ardhi nayo ina maajabu. Unakatakata vipande vyako vya kiazi tona, unavihifadhi juu ya dari takriban mwaka, unasubiri musimu, vinakauka vikavu, halafu ukivitupa kwenye ardhi yenye rutuba, viazi vile vilivyokauka vinatoa miche, na unategemea baada ya muda miche ile itakutolea viazi vingi vya chakula au biashara. Hata hili sio ajabu kwako wewe. Umefukia kitu kikavu, halafu ukaja ukapata faida kubwa. Umefukia punje punje za mpunga mkavu, halafu ukaota mmea wa mpunga ukakuzalia mpunga mwingi. Si maajabu nayo ya ardhi hayo? Hata hili hutafakari. We unabisha tu, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Hichi unachokifanya nani anakisimamia? Unachomeka kisiki cha muhogo, unakikata mwenyewe kwa kisu, unakichomeka kwenye ardhi, halafu baada ya wiki mbili unakuja unacheka, umekubali kweli kweli muhogo wangu, wasema wangu. Wewe umechomeka vigongo tu pale kwenye udongo, halafu ukaondoka ukaenda zako nyumbani. Pana kazi inafanyika pale saa 24 usiku na mchana, huifanyi wewe. Huyo uliyemtuma pale akufanyie ile kazi pia bado hutaki kumtambua kwamba muhogo ule kila sekunde kuna mabadiliko, majani yanakuja juu, mizizi inazidi kwenda chini, unakuja unavuna muhogo mwingi kwa kigongo tu ulichokikata ukachomeka chini. Vitu ni vingi ambavyo binadamu akitumia akili yake vinaweza kumsaidia kumfahamisha uwezo wa Mola wake. Hapa kataja vinne tu vikubwa, lakini kuna maajabu mengi, hasa ukizingatia hiyo ardhi yenyewe ina maajabu mengi yanaweza yakakusaidia ukafahamu uwezo wa muumba wako, yakakusaidia ukawa na adabu naye, usimtovukia adabu. Haya Allah ameyatoa kama ni ishara, ni usaidizi wa akili ya mtu ala qudrati khaliqi dhalika ma khaliqu dhalika wa sani'u. Amevitaja hivyo vitu Allah akamwambia mwanadamu ajitue tafiti, aangalie kitaalamu, anaweza akapata msaada kwa vitu hivyo kujua uwezo wa muumba wa hivyo vitu na aliyevitengeneza. Hivi binadamu akivizingatia vitamsaidia kujua qudratu khaliqi dhalika wa sani'i, atajua uwezo wa aliyeviumba vitu hivyo na atajua umahiri wa aliyevitengeneza. Wa annahu rabbul azim, na akili yake itapata kujua aliyefanya maajabu haya huyu ni Mola mlezi mkuu. Alkhaliqul malikul mutasarrif, Ndiye muumbaji wa kila kilichoumbwa, halafu ndiye mwenye mamlaka ya kumiliki kazi zake alizofanya. Almutasarrif ndiye anayeviendesha viumbe vyake. Hichi kinakitegemea hichi na hichi kinakitegemea hichi na hichi kinakitegemea hichi. Uwepo wa hichi ni msaada kwa hichi na hichi. Yaani wewe umeruhusiwa kuchinja ng'ombe, mbuzi, unakula nyama, alafu hata huna shukurani. Je, Allah angeumba na viumbe wengine akawafanya kwamba si ndo chakula chao, na uwezo wa kufanya hivyo anao? Angeumba viumbe wengine werevu kuliko sisi, sisi tukawa ndo mboga yao. Sasa hivi vyote binadamu anavizunguka, anavipita, anaviona, havimsaidii kujua uwezo wa muumba wake. Halafu na akili yake ikawa angalau ina uwezo wa kulipa shukurani kwa hadhi, heshima, msaada, huduma ambazo binadamu anapewa na Mola wake aliyemuumba. Alladhi, huyu mwenye kufanya na kusimamia vitu hivi, la yastahiqu alibadatu siwahu, hakuna mwingine yoyote ulimwenguni anayestahiki kuabudiwa zaidi yake. Huyo ambaye mnatumia neema zake ndiye anayestahiki mumuabudie peke yake. Aliyefanya vitu hivyo, alladhi, ndiye ambaye la yastahiqu alibadatu siwa, hastahiki mwingine yoyote kuabudiwa zaidi yake yeye. Walamma dhakara taala dalaila at-tauhidi, baada ya Allah kutaja hizo dalili za kwamba yeye yuko peke yake, hayo yote kafanya yeye mwenyewe peke yake. Kwa hiyo tunapaswa kumpwekesha kwenye ibada, tusimshirikishe na yoyote. Walamma dhakara taala dalaila tauhidi, baada ya Allah kutaja dalili za tauhidi. Tauhidi ndo ule upweke wake, kwamba yeye yuko peke yake anayestahiki kuabudiwa, hataki kushirikishwa na mwingine yoyote. Walam yatabiru bidhalika alkuffar, hizi dalili alizozitoa hapa Allah, makafiri hawataki kuzitia akilini, hawazizingatii. Amara nabiyahu, kwa sababu makafiri ndo bado wanapinga tu. Allah mwenye hizo dalili amemuamrisha nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama biwadhihim wa tadhkirihim, jukumu lako wewe kama mtume, wape mawaidha tu, wakumbushe kumbushe yale ambayo ni wajibu wao. Kuwalazimisha wafanye nilichokutuma huwezi, kuwalazimisha waamini si kazi yako, lakini kaambiwa wewe wafikishie tu ule ujumbe niliokutuma, hakikisha umewafikishia. Wakifurahi wasifurahi, wakakuacha kama ulivyo au wakakubughudhi wakachukua hatua, wewe nimekutuma kazi, fanya kazi niliyokutuma. Mimi ninatengeneza ushahidi hapa, umemfikishia ujumbe wangu, kakupiga kibao, hiyo kesi na ushahidi utakuwa upo, siku ya hukumu yatakuja kutolewa matokeo yake. Kuwalazimisha wafate huwezi, huna uwezo huo, lakini jukumu lako la msingi wewe ni mfikishaji wa ujumbe. Nimekutuma ujumbe wangu ufikishe kwa viumbe wangu, wafikishie. Allah akasema kwenye aya inayofuata, fadhakir, basi kwa sababu kwa wenye akili visaidizi vya kuwasaidia kunifahamu vipo, wakipenda kuvitumia, lakini wengine wanajitia hamnazo, hawanufaiki navyo visaidizi hivyo. Sasa wewe kama mjumbe, basi fikisha ujumbe tu, basi ndo kazi yako. Fadhakir, basi wewe kama mtume kumbusha tu, fikisha tu. Innama anta mudhakirun, jukumu lako pekee wewe ni mfikishaji tu au mkumbushaji tu. Mwambie, enyi watu, nyinyi ni viumbe, munastahiki mumwabudie muumba wenu. Wakikupiga mawe, wakikutukana, wakikufanyaje, hapo Allah anachukua evidences. Wewe kazi yako nimekuambia wafikishie, wafikishie. Fadhakir, basi wewe kama mtume wakumbushe. Innama anta mudhakirun, kwa sababu wewe jukumu lako pekee ni kuwakumbusha tu.
We ni mkumbushaji tu. Yani maana yake faidhuhum ya Muhammadun wa khawifuhum, wape mawaidha ewe Muhammad mtume wangu. Faidhuhum, wape mawaidha ya Muhammadun, ewe Muhammad. Wa khawifuhum, wakhofishe, yani wape tahadhari, wakifanya vibaya watapata matokeo mabaya. Wajulishe kabisa kwamba ukifanya vibaya, ukiyakoroga, e bwana wewe kunakokwendwa kugumu, jionee huruma, jitayarishe mapema, wakumbushe na uwaambie kinachojiri huko mbele, ndo kazi yako. Faidhuhum ya Muhammadun, basi wewe jukumu lako ni kuwapa mawaidha ewe Muhammad. Wakhawifuhum, na uwahofishe, sio kwamba waogope, wahofishe kwamba mwendo mbaya mtakao kwenda nao kwa Mola wenu mtakuta matokeo mabaya. Wafikishie kabisa, siku ya hisabu na malipo Allah atakuwa hana lawama, na huyo mtume mwenyewe atakuwa hana lawama na hatolaumiwa yoyote, kwa sababu watu walishapewa tahadhari tangu mapema, hawakutaka kuchukua tahadhari. Wala yahammannaka annahum la yanzuruna wala yatafakkaruna, lisikupe wewe majonzi jakamoyo suala la kwamba hawa watu hawatumii akili zao wala hawatafakari. Si ameambiwa afala yanzuruna, basi hawatizami kweli, hawazingatii kweli. Kwa hiyo ukiona watu wanapuuza baada ya kuwafikishia, hilo suala lisikupe presha, achana nao. Ukishawafikishia, chochote watakachokujibu, chochote watakachokufanyia, hiyo sio kazi yako, niachie mwenyewe. Usipate maumivu kwa sababu mbona wameambiwa watumie akili zao, hawa hawatumii akili zao. Si kazi yako. Mbona wameambiwa watafakari, hawataki kutafakari. Si kazi yako. Kama wewe ushawafikishia inatosha, ushafanya kazi yako, huna lawama. Fa innama anta wa'idhun wa murshidun, jukumu lako wewe kama mtume ni kuwapa mawaidha na kuwaelekeza kwenye linalofaa. Basi waambie tunapaswa kufanya hivi, tunatakiwa tuwe hivi, hatupaswi kufanya hivi, hatutakiwi kuwa hivi. Hilo ndo jukumu lako. Anayesikia ni kwa faida yake, anayekataa hasara ataiona mwenyewe. Sio jukumu lako. Huendi kuulizwa wewe kwa nini watu hawakuamini. Utaulizwa uliwafikishia. Kwa hiyo wewe fanya lile ambalo utaulizwa, fikisha. Fadhakir innama anta mudhakirun, basi fikisha kile ulichotumwa, kwa sababu wewe ni mfikishaji tu. Onya, kwa sababu wewe ni mwonyaji tu. Kumbusha, kwa sababu wewe ni mkumbushaji tu. Suala la kukataa kwao wewe wala lisikupe presha. Suala la kuzembea kwao kwamba hawataki kuwajibika kufanya yale yanayotakiwa, wala sio kazi yako, hutolaumiwa wewe. Wewe umekumbusha? Ndiyo, nimekumbusha. Basi uliwapa mawaidha? Nimewapa mawaidha, wamenipiga, wamenitukana, inatosha. Ndo ushahidi, vielelezo vipo. Lasta alaihim bimusaitirin, wewe hukupelekwa hapo uwalazimishe. Lasta alaihim, hukuwa weye kwao bimusaitirin, kwamba ni mtenza nguvu, mkitaka mtaamini, msipotaka mtaamini, kama hamkuamini nitakupigeni vita, nitakuueni. Hujapewa jukumu hilo. Wewe waambie, wakumbushe, wanasihi, watahadharishe, waonye, ndo kazi yako. Lasta, hukuwa weye kama mtume, bimutasallitin alaihim, kwamba ni mtu uliyepewa mamlaka ya kuwatumilia nguvu. Umesalitishwa wewe kwao, wakitaka wasitaki lazima waamini. Hilo si jukumu lako, hujatumwa hivyo. Wala qahirun, wala wewe hujatumwa kwamba ni mlazimishaji, lahum, kwao wao, kwamba uwalazimishe wakitaka wasitake, wakipenda wasipende. Hujaambiwa hivyo. Kaa, zungumza ukweli, toa hoja zangu, dalili zangu, wenye akili watanufaika. Fadhakir in nafaati dhikra, tumesoma kwenye suratu Sura gani? Au hatujasoma hii? Bado hatujasoma. Fadhakiri in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Kumbusha yale niliyokuambia, uwakumbushe viumbe wenzio, wakumbushe kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Ukikumbusha kwa uslubu mzuri, wale wanao nyoyo zenye kuogopa watanufaika na makumbusho hayo. Wale waovu watapuuza. Wakipuuza, achana nao, tuna wewe wapuuze, wasikusumbue sana. Kwa hiyo lasta alaihim bimusaitirin, bimaana lasta bimutasallitin alaihim, wewe hujasalitishwa kwao kwamba hawa washughulikie wakitaka wasitake. Wala qahirun, wala wewe hukupelekwa kwamba mlazimishaji, mtenza nguvu, lahum, kwao wao, hata tujabirhum, mpaka uwalazimishe ala limani, waamini kwa nguvu wakitaka wasitake. Hujaambiwa ufanye hivyo, kazi yako ni nyepesi tu, wafikishie kile ulichotumwa, uwaachie watumie akili zao. Wenye akili zenye ufahamu watanufaika na utakachokifikisha. Watakaojitia hamnazo wala sio kosa lako, huulizwi wewe. Illa man tawalla wa kafar, isipokuwa natija ya kazi yako ya kufikisha itakuwa ni moja kati ya matokeo mawili. Ila isipokuwa wewe ukifanya kazi yako vizuri, man tawalla wa kafara, yule atakayekupuuza na akakataa. Atawali ni kukiweka kitu nyuma ya mgongo ukawa huna habari nacho, ukaelekea upande mwingine. Umetumwa uwaelekeze mambo yenye manufaa na wao, mambo wanayoyahitajia wanakokwenda. Watakaonufaika ni wenye akili, watanufaika na utakachokisema, utakachowafikishia. Lakini watakaokataa, man tawalla wa kafara, atakayeipa nyongo dhikri utakayoipeleka, akakataa unayomwambia, yani maana yake lakin man a'rada anil wa'dhi watadhkiri, yule atakayepuuza mawaidha yako na akawa hakumbushiki, unamkumbusha hakumbushiki, akili yake haifahamu. Wakafara billahi alaliyi alqadiri, na atakaye mkufuru Allah aliyetukuka mwenye cheo, fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, mtu kama huyo Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Akifika kwake huyo anaenda kwenye adhabu. Kapewa akili hakuitumia vizuri, kapewa moyo haukuzingatia haki, kapewa masikio hayakusikia kile kilichopaswa kusikilizwa, kapewa macho hayakuona dalili zote zile za kimaumbile kama hizo walizoambiwa watu watafakari. Kwa hiyo aliyepuuza Allah atamuadhibu adhabu kubwa, yani fayuadhibuhu Allahu, Allah atamuadhibu atakayemkataa mtume, binari jahannama, kwa kumwadhibu kwa kumchoma kwenye moto wa jahannam. Adaimu adhabuha, moto wa jahannam adhabu yake ni ya kudumu, haina mwisho wala haina likizo. Maisha yote yatakayokuwa yanajiri huko, yeye atakuwa yuko motoni tu. Qala al-Qurtubi, amesema mwana wa chuoni Qurtubi, wa innama qala al-akbar, Allah adhabu ya akhira ameita ni kubwa zaidi. Akbar ni superlative form ya neno kabir. Allah ameisema adhabu ya akhira kuwa ni adhabu kubwa zaidi ya mtu anavyoweza kufikiria au adhabu aliyopata kuiona. Liannahum, kwa sababu watu huko katika maisha ya akhira, udhibu fi dunya, waliadhibiwa adhabu mbalimbali hapa duniani, biljui, kama kupewa njaa. Kwenye siku za ukame watu wote wakasafa njaa, tajiri na fakiri wakawa hali moja. Walqahti, walipambana na vipindi vya ukame kwenye maeneo ya kilimo, ardhi nzuri ikawa haitoi kitu, hakuna mvua, ardhi imekauka, hapaoti kitu. Hizo pia ni adhabu Allah amezitoa kwa watu duniani kuwataka angalau wafikiri warudi kwenye haki. Walishaadhibiwa kwa adhabu ndogo ndogo. Walqatli walasri, adhabu nyingine walizopata duniani ni kuuawa kwenye vita na kutekwa wakawa mateka. Zote hizi hazikuwasaidia. Yani wameunda jeshi wanapigana na mtume wa Mungu, halafu wakapatwa na majanga kama haya, wengine wakawa wanakufa mpaka dakika za mwisho, Anasema mimi ni uwe tu, lakini kusilimu sisilimu. Sasa unamkomoa nani? Mimi ni uwe tu, nitakufa na dini ya wazee wangu, lakini sitaki kufata dini yako. Sasa hizi adhabu za duniani hizi ni adhabu ndogo ndogo tu, kama alivyosema Allah kwenye aya nyingine, wala nudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un. Watu tutakuwa tunawaonjesha adhabu ndogo ndogo za duniani kabla ya hiyo adhabu kubwa ya akhera. Labda kwa hizi adhabu ndogo ndogo za duniani wanaweza wakaamka, wakatafakari, wakarudi kwenye haki, wakakubaliana na ukweli. Kwa hiyo duniani watu wanapata adhabu za Allah, na lengo lake ni kwamba labda wanaweza wakajua kweli Mola wetu ana nguvu, hatumuwezi, warudi kwenye haki. Lakini kama hizi adhabu ndogo ndogo hazikuzaa matunda, ndo watakwenda kukumbana na adhabu kubwa ya akhira ya kudumu. Inna ilaina iyabahum, hakika hawa wanadamu wanaotamba leo duniani, duniani ni mapito tu, ni maisha yenye muda mfupi. Inna ilaina iyabahum, duniani kama ni njiani tu wanapita, marejeo yao ni kwetu. Kazaliwa, kakua, kamiliki, katumia, kastarehe, katanua, halafu mwisho anaondoka. Akiondoka duniani ndo anarudi kwa Mola wake aliyemleta hapa. Kwa hiyo wache wajifanye wajanja, lakini hatimaye kwetu watarudi. Inna ilaina iyabahum, al-iyab ni kurudi, kama ulienda safari ndefu alafu unarudi nyumbani. Kwa hiyo marejeo yao ni kwetu, wanakuja kwetu tu, hawana pengine pa kwenda, wanarudi kwa muumba wao aliyewaumba mara ya kwanza. Yani ilaina wahdana, ni kwetu sisi peke yetu, ni kwa Mola wao peke yake. Rujuuhum, ndiyo marejeo yao, watarudi kwa yule aliyewaleta hapa. Kama hawataki kumfahamu leo, watamfahamu tu baadaye, lakini baadaye wakimfahamu hakuna tena kwao faida, ni hasara tupu. Kama wamempinga hapa, huko mbele ni hasara tu. Ilaina wahdana rujuhum, ni kwetu peke yake ndiko kwenye marejeo yao, kwetu watarudi. Baada almauti, baada ya kufa, kumaliza muda wao wa kukaa duniani mahala wanapojidai. Wakishamaliza maisha, uhai wa duniani, wanarudi kwetu. Kwa hiyo wasikusumbue sana, wewe fanya kazi zako kiasi ya haja, fikisha basi. Thumma inna alaina hisabahum, halafu jukumu letu sisi ni kuwapa hisabu ya matumizi ya dakika walizokaa duniani. Kila walichokifanya duniani watakikuta tumekihifadhi, tutakuja kuwapa matokeo yake watakaporudi. Thumma inna alaina hisabahum, halafu ni jukumu letu kuwapa hisabu yao, matumizi ya hizi dakika tunazoenda nazo hapa. Aliyetupa kipindi hiki atakwenda kutupa na malipo ya matumizi ya dakika za kukaa hapa duniani. Ulianza mdogo ukawa na maisha ya ujana mpaka unakuwa mtu mzima, mpaka yanakufika mauti. Muda wote huo hujafanya lolote la maana. Sasa ukirudi kwa Mola wako utakwenda kulipa fadhila na ihsani alokufanyia, utakuta unadaiwa, na kama unadaiwa inabidi ulipe. Hapa kakutaka angalau umshukuru, umeshindwa kumshukuru, umemkufuru, basi huko tena ndo kunako malipo. Inna ilaina iyabahum, hakika kwetu ndiyo marejeo yao. Thumma inna alaina hisabahum, halafu kwetu sisi ndiko kunako hisabu zao, tutakuja kuwalipa kile ambacho duniani walifanya. Yani thumma inna alaina wahdana hisabuhum wa jazauhum, kesha ni kwetu peke yetu ndiko kunako hisabu ya matumizi ya uhai wao wa duniani na malipo yanayostahiki walipwe. Kafanya kheri atalipwa kheri zake, kafanya shari atalipwa shari zake huko. Ruya, imesimuliwa hadithi anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu lamma qadima Shama, alipokwenda Sham, makao yake makuu yalikuwa ni Madina.
Akafanya safari kutembelea katika majimbo yanayotawaliwa na Uislamu, wakati yeye ndo kiongozi wa Uislamu. Alienda Sham. Atahu rahibun, alipokuwa Sham, Omar alijiwa na mwanawachuoni wa Kikristo. Kenda mtu mzima, sheikhun kabirun, mzee mtu mzima wa Kikristo. Anajua kiongozi wetu kaja. Maana wamo Wakristo, Mayahudi, washirikina, hawakukubali wote Uislamu. Lakini madam Uislamu ndo umetawala, kama sura zilivyosema, hawalazimishwi. Mimi sitaki kusilimu, basi anabaki na dini yake, analipa jizya. Kwa hiyo anatambulika Omar ndio kiongozi wa maeneo hayo. Raia wake mmoja ambaye ni Mkristo kaenda kwa kiongozi Amirul Mu'minin Omar. Alaihi sawadun, huyu mzee alikuwa ana weusi usoni kwake, ana weusi huyo mzee. Falamma raahu Umaru baka, Omar alipomuona yule mzee alilia sana. Kamuona yule mzee kishakuwa mtu mzima, bado anang'ang'ania Ukristo wake tu, hakutaka kusilimu, mauti yanamkaribia. Omar akalia sana kumuona yule mzee. Faqila lahu, alipolia kwa kumuona yule mzee, watu wakamwambia wapambe, ma yubkika ya amira almu'minin innahu nasraniyun. Amir almu'minin, kinachokuliza nini? Hili ni Kristo tu. Huyu Mkristo. Sasa huruma gani ilokujia kwa huyu Mkristo? Mkristo huyu. Sasa Omar ndo kilichomliza hicho, kuwa huyu mzee mpaka leo Mkristo. Faqala, Omar akasema, dhakartu qaula Allahi azza wa jalla, kinachoniliza baada ya kumuona huyu, nimeikumbuka kauli ya Allah mwenye nguvu na utukufu katika Qur'ani iliyosema, amilatun nasiba tasla naran hamia. Nafsi nyingine siku hiyo au nyuso nyingine siku hiyo, na imekuja kwenye sura hii wujuhun yaumaidhin. Kwa hiyo akasema amilatun nasiba, nimekumbuka kauli ya Allah, kuna nyuso zitatendeshwa kazi ngumu, na huu ndo uso huu unaelekea huko. Tasla naran hamia, nyuso hizo zitaingizwa kwenye moto mkali mno. Fabakaitu rahmatan alaihi, kwa hiyo nimelia kwa kumwonea huruma huyu mzee, maana kama dawa ndo inafanywa, mawaidha anasikia, bado kang'ang'ania tu msimamo wake mpaka leo, anaenda kubaya huyu mzee. Ndo kilichomliza Umar ibn al-Khattab. Ila huna, mpaka hapa, tamma biaunihi taala tafsiru suratul Ghashia, imetimia kwa msaada wake Allah tafsiri ya suratul Ghashia. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawa watu wanaopingapinga hawamwangalii ngamia ameumbwaje, akili zao zikapata msaada wa kumjua muumba. Wa ila samai kaifa rufiat, na hawaangalii mbingu zimenyanyuliwaje juu, wakapata msaada, akili zao zikafahamu uwezo wa muumba. Wa ila aljibali kaifa nusibat, hawaangalii na milima imewekwa wekwaje juu ya ardhi. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, hawaiangalii na ardhi yenyewe imetandikwa vipi. Humu mote si wanaweza wakauona uwezo wa muumba. Fadhakir, sasa kama hawataki kuangalia, wewe kama mtume wakumbushe tu, fikisha kile tulichokutuma uwafikishie. Sema Mola wenu anataka hivi na hataki hivi, faida yenu iko hapa, hapa kuna hasara. Wewe wafahamishe tu, alafu waache. Wana maamuzi yao, wako huru na wana khiari, kuwalazimisha huwezi. Fadhakir, basi wewe kuwa unawakumbusha tu. Innama anta mudhakirun, hakika si vinginevyo wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitirin, wewe kwao si mlazimishaji, hujatumwa uwalazimishe. Sema ulichotumwa na hakikisha wamesikia, ujumbe utakuwa umefika.
Message sent au delivered. Na kutaka kuhakikisha kuwa message delivered, utaona reaction. Wengine watakutukana, watakupiga mawe, watafanyaje kwa faida yao wenyewe, lakini watafanya hivyo. Illa man tawalla wa kafar, isipokuwa baada ya wewe kufanya kazi ya kufikisha kwao ujumbe, watakaokataa na kukufuru. Wale ambao umewafikishia ujumbe wakaupa mgongo, wakapuuza, halafu wakabisha, wakapinga, wakakufuru. Atakayefanya maamuzi hayo, fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, huyo ndo ambaye Allah anamtafuta. Si wapo kwa ajili ya mtihani duniani, na wanatafutwa nani atapasi, nani atafeli. Kwa hiyo atakayefeli ni huyo ambaye ujumbe uliotoka kwa Mola wake hakuuthamini, kapuuza, kakufuru. Allah atamwadhibu. Fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar. Atakayepinga ujumbe utakaoufikisha, huyo ndo ambaye Allah anataka amwadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, hakika marejeo yao kwenye safari walionayo sasa hivi ni kwetu. Wanaenjoy maisha ya duniani, lakini yana mwisho. Wakimaliza muda wa duniani wanarudi kwetu, na sisi ndo tulokutuma uwafikishie. Inna ilaina iyabahum, hakika marejeo yao kwenye safari walionayo wanarudi kwetu hawa. Waswahili wanasema kuku wangu mwenyewe, manati ya nini? Yaani huyu jioni anaingia bandani, namkamata tu kiulaini, kesho namfanya kiteo nikimtaka. Sasa hivi mchana atakusumbua we, aruke mpaka kwenye miti. Msubirie tu jioni, hana ujanja, anaingia bandani. Unaona? Kwa hiyo na Allah anasema hawa ni viumbe wetu, kwetu watarudi, marejeo yao ni kwetu. Thumma inna alaina hisabahum, alafu hisabu ya kile walichokifanya kwenye eneo la kujidai duniani, hisabu ya matumizi ya dakika zao ni sisi jukumu letu kuja kuwapigia mahesabu na kuwalipa. Kwa hiyo usijichoshe kwa kufanya kazi ngumu kuwafikiria hawa. Wewe wafikishie tu nilichokutuma, halafu reaction wewe utaona wako watakaokubali na wako watakaokataa. Watakaofanya maamuzi ya kukubali na kukataa, mie tayari matokeo yao nimeshayaandaa. Wako wa kulia, wako wa kushoto. Kwa hiyo kazi ni rahisi tu, as simple as ABC. Ujumbe unafika, anayenufaika nao ananufaika nao, atakayeona sio dili anaachana nao, lakini matokeo yataonekana huku mbele ya safari. Hapo ndo mwisho wa Suratul Ghashia. Insha Allahu Taala tunakwenda katika Suratul A'la kwenye darsa ijayo insha Allah. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.